Hi guys, karibu katika kipindi chetu cha CL Square Podcast, na wale ambao mnifahamu kwa majina naitwa Jacqueline aka The Chosen One.
Hi, na mimi naitwa Nabintu. Karibu sana, tunakuja tena kuleta mada nzuri sana. Karibu, stay tuned.
Yeah, imekuwa siku mingi hamjatuona na tumerudia, tumekuwa likizo sasa tumerudi. Yeah, habari yako dada Nabintu, nimekumiss.
Ah, mzima, ma stress tu na mimi nimekumisi, watu wana stress kweli.
Stress ya nini tena?
Oh, si umejua mwenyewe.
Nini? Niambie, sijui kuna nini?
Haujajua? Mambo iko marefu muda kidogo. Mambo ya LCC, haukukua ndani wewe?
Ah. Oh, yeah. He, wandugu wapendwa, leo tunakuja kuongelea LCC.
Mhm.
Sijui kama wewe umeisikia, lakini watu wengi bilioni ya watu wamelia, wamepoteza hela zao, wengine wameuza manyumba manini juu ya hii LCC. So leo tunakuja kuiongelea.
Kabisa.
Dada Nabintu, eske wewe ulikuwa ndani ya LCC?
Well, mi nimekuwa ndani na nimefurahi, lakini kumwisho nimelia juu ya familia.
Eh.
Unaona?
Ah, okay.
Yeah. Mimi nimeanza na dola 1,000 na nimekula mo dola 10,000. Sasa familia yangu wamekuja kuingia nyuma, kaka zangu, mama yangu wameingia nyuma na vikapita vina shut down.
Wow. Eh. Oh no.
So ndio maana mi nalia, lakini from that mimi niko sawa. Haingekuwa hivyo kama kabisa mimi nalia kweli.
Oh, yani we upande wako uli win.
Yeah.
Mimi pia nimeingia na mimi nilianza na dola
Oh, na wewe ulikuwa ndani?
si unajua watu tunapenda pesa za mbio mbio.
Eh,
Yeah, so niliingia na dola 1,000 ndo nilianza nayo, na kwa kweli hapo mwanzo nilitoa hela zangu nilitoa kama 3,000 hivi, nikatoa nikarudisha hela yangu na pia nikapata faida.
ndiyo haraka kabisa. Mhm. Okay. Okay. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hasa hapo between wakaleta promotion. Sasa hapo promotion ndo tulikufa sote.
Hiyo promo. Mm.
Kwenye promotion nikaongeza pesa, alafu unajua kulikuwa pia hiyo promotion wanasema ukikuwa manager mwezi wa 7
Yes, we. Yeah, hiyo ni kweli. Ndiyo.
watakupatia sijui level 1 wanakupatia 5,000, level 2 10,000 hivyo.
Ndiyo. Mhm.
So mimi nilifanya juu chini hadi nikuwe manager.
Oh my.
Nikaita yani wa ndugu zangu nikaweka ndani, na mimi mwenyewe nikaongeza kichwa nyingine kwanza ili nieneze hao watu watano.
Wow. Ukaongeza pesa.
Alafu na pia nika upgrade ili nikuwe napata hela nyingi.
Wow. Wow.
Yeah, so unajua eti uki upgrade
Wow. Unapata hela nyingi kwa siku.
unapata hela nyingi.
Hiyo ni kweli kabisa.
So hapo ndio nilipoteza.
Ndiyo. Yeah. Kabisa pole sana na mimi nimepoteza kwa hiyo njia. Kila mtu alikuwa anataka akuwe manager na ukishakuwa manager unapata 5,000.
Ndio. Yeah.
Unaona kila mtu alikuwa anakimbilia huko. Ilikuwa kama vile ni mashindishano.
Ndio.
Na mimi nimepoteza kwa hiyo ngambo, nimetafuta hela juu chini juu niingize watu watano, lakini bahati mbaya tumeluzi sisi wote.
Aha.
Na lakini ingine nasikitisha sana, wanawake watoa pesa kwenye maaccount bila kuambia waume zao, ndio inakuwa shida sana, inakuwa tatizo kubwa kabisa.
Yeah. Ndio.
Hiyo ni huzuni sana na ni masikitiko.
Yeah, ni huzuni, lakini unajua pia kuna watu wenyewe walikosea.
Mm. Ndiyo.
Kwa nini nasema hivyo? Juu wewe uko na mme wako ndani, alafu mme wako hapendi uingie katika hizo vitu, wewe unang'ang'ania tu, nataka kuingia, nataka kuingia.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wengine wameingia kwa siri, waume zao hawajui ama wake zao hawajui.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Sasa anaenda anatoa pesa mkonti zabo, anaenda weka.
Ndiyo.
Juu anajua ndaweka alafu ndazirudisha, ndakuwa na hela nyingi alafu ndazirudisha.
Mhm. Kesho inakuwa mingi ya ni kweli. Ndiyo.
Alafu sasa unaona binafunga, hakuna pesa, so ndoa ndo hizo zimeanza kuwa na matatizo.
Utasema nini?
Mnakuwa matatizo kwenye ndoa yako juu tu ya kutokusikia.
Mhm. Kabisa.
So wale ambao walifanya hivyo hawakufanya vizuri.
Wamefanya vibaya sana tena sana. Ndio mtu unapasha kufanya kitu, unafanyia mume wako surprise wala mke wako, lakini unabidi kuwa makini.
Ndio.
Haupasi chukua hela za ndani kabisa za familia njoo uanze kufanyizia ama kama biashara wala kuinvest kama vile mu LCC. Na ingine itakuja, mambo mengine itakuja tena nyuma. Kuna ingine iko nakuja, unaona.
Yeah. Ndio.
Tunapasha kuwa makini kabisa juu ni vitu vyenye hatujui, una deal na nani, umefunga, itafunga, utaenda kwa nani?
Ndio.
Hivi Francois, hakuna mwenye anajua Francois.
Hakuna.
Amechukua bagi yake na ameenda.
Anatucheka, labda yuko saizi Dubai anaenjoy, anafungua champagne yake pale anakunywa, iko tu natuangalia huko.
Yeah. Kabisa. Kabisa. Ni kweli.
Alafu ukiona watu wengi ambao wenyewe waliingia ni ba black.
Yeah, sisi wanwari, watu weusi.
Yani inamaanisha sisi labda hatupendi kazi, tunapenda pesa ya mbio mbio na sio vizuri.
Tunataka maisha rahisi kabisa.
Unajua maisha lazima tukue tuna hii ndo funzo tumepata.
Kabisa. Ndiyo.
Tusikuwe tu tunasikia kitu inakuja, si hao tushakimbilia.
Tunaenda.
Lazima kwanza uchunguze huu mtu ni nani, kwa nini afanye hivi, hizi pesa yani zinatokea wapi?
Ndiyo. Kabisa.
Hizo vitu zote tunapaswa tujue.
Ndiyo. Hiyo ni kweli, ni kweli.
Watu wengi walitukataza, sie tulishauriwa, tunaambiwa ni scam, lakini tunasema ah, sio scam nini, unaonesha mtu mpaka prove, ona nimeingiza hivi, lakini at the end tulilose.
Ndiyo. Kabisa. Pesa zimeingia. Ndiyo. Hiyo ni kweli kabisa, unasema unaongea kitu kia maana sana. Unajua hiyo imekuja kama vile ni benki, unaona? Una mkopo, umetia pesa zako zinazaa pole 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 pole.
Yeah, zinazaa. Aha,
Ndio imekuwa imezaa na imesaidia kila mtu.
ndio,
Tatizo ni ile yenye ilikuwa pale, hatukujua siku imeanza na siku itaisha.
ndio,
Unaona, wamedanganya watu ni miaka 3. Kichwani kwetu tunajua ni miaka 3, tutakula pesa miaka 3, kumbe tunakula mwezi mmoja.
yeah,
Na ndio maana kila kitu mbele ya kuingia unapaswa kujirenseigner. Unajua imeanza wakati gani na itafunga wakati gani, na ofisi iko wapi na mtu gani anatumia hiyo enterprise, hiyo entreprise, unaona.
ndio, yeah,
Na njoo tunataka tuchangie na mweye kabisa, tumeumia sana na ni huzuni kabisa kwenye community ya weusi, watu weusi wote, kwa sababu kwa leo ni kilio.
yeah, exactly.
Ametufariji akatuambia mkitia hiyo percent ilikuwa how many percent?
10%.
10%, eh? Watu wengine wakatia pesa nyingi tena kumushi tena kashusha tena kungapi?
Ndio, $75.
$75, na mimi nikaiweka.
Uliweka?
Yeah, nimeweka juu yeah, nimeweka, nilikuwa sina choice, nilikuwa nisha accumulate like 7,000, ndio nilikuwa nachunga itoke.
Ah, mimi sijaweka. Yeah, ndio.
So nikaona why not nisitie tu ile $75 so nipate 7,000 yangu.
Juu upate. Yeah.
Jana tunapata last news, oh, everything is shut down.
Oh, yeah.
Ni kilio sana.
Unajua huyu mtu ni professional.
Yeah.
Yaani ye ni professional scammer.
Scammer kabisa.
Alikuja aishajipanga kila kitu, alijua atafanya nini.
Kabisa.
Na sasa alikuya na hiyo mtindo wake aseme sijui headquarter kwanza ni wanani.
Hatuwajui.
Hapo njo watu tungeanza. Sasa alikuja na hiyo story ya verification. Tungejiuliza kwanza hao headquarter ni wanani?
Ni wanani?
Juu yeye ndo mwenye company.
Ndiyo.
Sio anasema yeye Francois ndo founder wa company.
Ndiyo.
Asa headquarter ni wanani?
Ni wanani? Na kama unataka kucheck account, you don't need to pay. Unaona, lakini ametudanganya na tu sisi tukapay, na leo tuna mwisho wetu tunakuwa wapi tunalia.
Exactly. Ndio. Alafu cha huzuni ni wale saa alisema 10%, watu wengi walilipa tena pesa nyingi, hizo 10% walilipa.
Wamelipa nyingi kabisa.
Alafu mwisho anaongeza tena another 3 days juu tulipe 75. Watu pia tena wakalipa.
Wakalipa.
Imagine hiyo 75 ukifanya nani, tuseme times 100 people ni pesa nyingi.
Ni makuta nyingi sana yani kweli.
So amefaidika pesa mingi ule baba huyo Francois, yani alitucheat.
Kabisa. Lakini sana sana kabisa.
Tulimwaminia sana, tulimpenda. Yani ukisikia hata mtu anakwambia huu ni scam, unasikia umpige huyo mtu sijui ufanye nini juu ndio tu, yeah, tulienjoy, alitu keep busy, but at the end ametuumiza.
Ya, ni kweli tumefanya commercial nyingi, lakini tumeenjoy LCC, eh? Tumeenjoy kabisa. Ya. Kabisa, ametumiza sana sana tena sana. Maana Francois, mahali ulipo kabisa, ya habari ikufikie, ikufikie juu hii yetu video, kila mtu ashare na comment. Kama uko na maoni utuambie, kama uko unataka kujua zaidi ya hapo utuambie, paski kuna ingine vitu vitakuja, uta learn from this one.
Yeah, sio hata aseme vitu zingine zimekuja.
Yeah.
Si unajua jana kulikuwa na meeting na alisema anafungua ingine, aseme, unasikia vile anasema oh, since our headquarters wanatupeleka peleka, basi tunani tuachane nao, na mimi nawashauri msiweke pesa zenu ku LCC.
Yeah.
Yani tunangojea wana froze account mpaka 2027.
Oh my God.
Unaona, imagine that. Alafu anatuambia oh, since turudishe hizo hela zetu, tunaletea ingine platform inaitwa kama S S kama vitu gani hivyo.
Maana watu tena wajoin tena huko?
Ehe, una join, anakwambia ujoin ase na kushauri ujoin na pesa kidogo 350.
Hapana.
Ukijoin 350 wanakupatia 150, ukijoin 600 wanakupatia 300 ya kustart nayo.
Wow.
Unaona, au ni yani bado anataka aendelee kufinyilia watu wa scam kabisa.
Maana watu kabisa wascam vizuri. Juu kule kwenye pesa zetu za LCC kungali kwenye zingine pesa kule.
Yes.
Kwa nini akusema mimi nawakamata hiyo pesa nawapatia tuunge ingine kikundi, tuunge ingine nani, ingine bank.
Ehe, ndio.
Tutoke kwa hiyo.
Si ndio amekuja sasa na ile nani yake, anakuja na ile uongo yake kusema, oh, bali freeze accounts, aseme nani US government iko na bafatilia, so ili freeze account, njo banaacha LCC banakuya na hiyo kama S nini hivyo, banakuya na ingine turudisha, aseme utarudisha pesa yako kwa haraka, utafurahia tena nani juu ba tena tuba confie kwa tuba trust again.
Oh. Maki na freeze account yote ya LCC. Oh. Kwingine business. Wow. Wow. Kukuwa maki tuba trust tena. Hakuna mtu atatrust. Mimi siwezi kushauria mtu kabisa. Ni decision yako kama vile mwenyewe umejionea, lakini kila kitu kianza mapema una win.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Ukianza nyuma una lose. Juu LCC imeanza muda kitambo. Kuna watu wameenjoy kweli.
Ndio.
Na mimi nimeenjoy for shortcut, lakini wale waliingia nyuma ndio wanalia.
Ndo wanalia, ndio.
So kama utaingia ni ushauri tu, mimi siwezi kushauria uingie wala hapana.
Ndio.
Lakini ni nani yako, ni choice yako.
Mi kwa kweli siwezi nikashauria mtu aingie juu unajua ni akili utaniambia juu anasema news walijua one hour before ile meeting, njo ile headquarter ilikuwa ikawaambia. Asa from that one hour waishajua tena kitu ingine enye bata create.
Wata create, yeah.
Maanake balifikiria tu mu one hour what we can do.
Dami ilikuwa plan ya long time, yeah.
Yani balikuwa waisha plan, yeah, walikuwa wameplan yani very long time, wanajua tuta shut down hapa, tutakuya na hii system ingine.
Hiyo ni kweli kabisa. Yeah. Kabisa.
So hatujui kama njo ukiweka hizo hela wenda wanafika na wanachukua zote na njo sasa wanaenda.
Wanachukua zote, yeah, ni kweli. Wanaenda kabisa. Juu kabisa iko natumia akili na busara. Ukiona vizuri, wale wa zamani wamelipa pesa nyingi.
Ndio.
Sisi wadogo tumelipa pesa ndogo, lakini tena kana tena kwenye account ya LCC akatoa zingine pesa. Kila mtu ametoshoa pesa, amelipa $75.
Exactly.
Amekata, unaona.
Ehe.
Dami niko na mamlaka kufanya vitu vyenye anapenda.
Yeah.
So it's better than kamata pesa zako tia kwenye benki wala ufanye chama.
Ndio, hata mi na siwezi kabisa nikamshauri mtu aseme "Ah, ingia tena kwa ile ingine," juu kulitokea ingine tena kama LCC inaitwa Andes.
Yeah. Oh.
Ehe, ile saizi imefungwa, wamefunga jana juzi, imefungwa mtu saizi pia wao hawatoi, hawezi wakatoa hela.
Wamefungwa? Oh my God. Na usishangae maybe ni Francois.
Si ndio nasema alikula pesa kule, anakuja anakula na kule.
Na nakula nao kuna kulime, unakumbuka? Lime amefungua lime, watu wamekula, wengine wamelia.
Ehe, ndio.
Tuwe makini sana.
Hizo ni yeye tu, ni huyo huyo mtu mmoja anafanya hizi mavitu vitu.
Yeah.
Unaona amefunga Andes, amefunga Lime, sasa amefunga LCC, anakuja na kitu nyingine.
Tuwe makini, tunatafuta pesa kwa bidii. Kanada hakuna kulala, watu wanatumika usiku na mchana. Unakamata 10,000 yako unaitia huko juu upate pesa za haraka, 10,000 imekuliwa.
Ndio.
Hiyo ni pigo sana na ni funzo kwetu kama sisi Wakongomani, watu weusi.
Yeah.
Juu wazungu sikuona wengi mule, unaona ni watu weusi ndio wengi tena sana.
Yeah. Hakukuwa wazungu na wale weusi na wale watu wenyewe wanaongea Spanish.
Make au wa Colombian.
Na Wahindi ndo wenyewe walikuwa, lakini 99% weusi ndo walija.
Yeah, naona tuna weusi tunapenda pesa za haraka. Hata Bible imesema utakula kwa jasho lako, kwenda kutumika ukule pesa kwa jasho lako.
Ndio.
Ndiyo tume ni kama vile ametutia kitambala kwenye uso, eh.
Kweli.
Francois alikuwa na maneno mazuri sana.
Yeah.
Maana Francois akikwambia kitu anakupatia mpaka na shauku, hata mume wako atamsikia.
Ndio, ndio.
Unaelewa?
Akishasema yani amesema, au fikiri tena ingine.
Na watu walikuwa busy, hata mtu akusoma Bible hakuna.
Hakuna.
Unakuwa ndio unapana tu habari za Francois, LCC. Unaona, Mungu atusaidie sana kabisa.
Kweli, kweli kabisa.
Mungu atusaidie, atusaidie kweli. Yeah.
Yaani tumejifunza mengi, tulikuliwa, so nothing we can do.
Hakuna.
Tushaumia, lakini tu tumejifunza mengi na Tumepata shauri, hatuta tena ingia kwa hiyo mtego. Mi nadhani hakuna mtu anaweza tena akaingia kwa hiyo mtego yake. Vile tumekuliwa hivi sidhani.
Na mimi sidhani kabisa. Lakini ushauri ingine ya mwisho ni kama unaona ukishatoa pesa vile mume wako ajui, haziendi kwa njia nzuri. Unaona? Unapaswa utoe, unamwambia mume wangu tutoe pesa fulani, tuende tufanye biashara wala tufanye investment. Unajua, ukishatoka ninyi wote mnakubaliana, ça veut dire que inatoka kwa njia nzuri. Ukikamata kama vile ndio kuna wanawake wanasema acha mimi nikamate nichukue pesa, nifanye biashara, nione kama nichukua 2000 nikuja na 10,000, mume wangu atasema oh asante. Unamuonyesha kama vile na uko capable kutafuta maisha.
Ndio.
Lakini ya LCC sio vile, ni pesa za risk, unaona.
Yeah.
Ingekuwa ni chama, unatia chama, mwisho wa mwezi wewe unapata, uko na guarantee kama utapata.
Unajua utarudisha. Ndio.
Lakini LCC ni kuomba na kupata, unaona.
Ndio.
Ndoa nyingi zimelia na watu kabisa tunaweza kuwa
Yeah. Yeah. Wanaume.
wanaume na wanawake. Kama kuna ndoa zimefanya hiyo kabisa, hiyo nani, hiyo changamoto, nipitia mwa changamoto, inabidi kusameana.
Ndio.
Juu pesa ya sisi tunatafuta pesa, pesa tutafuti sisi.
Hiyo ndio ya maana. Ndio, ndio.
Ya maana ni kuangalia tena wapi tutafuta juu turudishe hiyo pesa kwenye imetoka. Njoo tunaweza kushauria watu tuache vurugo juu ya pesa. Pesa ni vinapita, ni vitu vya kupita.
Ndio. Yeah.
Yeah.
Alafu unajua imekuja tu kama upepo, imeenda imesambaa Afrika wapi kila mahali.
Yeah. Ndio. Na kambini nimeona imefika.
Alafu nimesikia kuna mtu mpaka amejiua kwa juu ya hiyo.
Oh my God. Lakini anaweza, unaona maisha ya Afrika, utoe 2000, 3000.
Imagine.
Utie huko kisha ikuliwe. Stress.
Haujui huyo mtu alipata wapi, amefanya kwa bidii.
Ndio, stress.
Yaani mtu Afrika kutolea hizo pesa, yani amezitumikia kweli.
Ndio. Hata hapa Canada kuna watu wameenda kuma benki kutoa bana locked benki yao, wanatia ni pesa ya kununua nyumba, ni pesa za kujenga Afrika.
Hata hapa ndio. Ndio.
Wanasema ole zikale mula zizai, chunga nisipeleke kwa Francois zizae.
Kwa LCC ya.
Kisha Francois anakamata amezikula. Ni huzuni sana kabisa.
Yeah, Francois amefanya vibaya sana.
Vibaya sana. Poleni sana mama zetu, na wengine wamechukua mikopo kujua wakuja kutia, wengine wamekopesha kwa majirani.
Yeah.
Kama jirani yako amekopesha hela, mvumilie, na kama ana usimuue, juu inapita.
Ndio. Ehe. Ndio.
Inapita. Yeah.
Yeah, so I think hiyo ndio mwisho wetu, na mimi niko tuna mashauri ya mwisho yenye ndashauria wa ndugu zetu. Kama wewe mwenzako alikuingiza kwenye LCC, usimgombanishe. Hakukuingiza kwa ubaya, alikuleta tu maana aliona hiyo mafanikio yenye iko ku LCC, na ndio maana walikuwa wanaletana. Yaani si wote tulikuwa tunaleta wenzetu kwa maana tunajua utapata faida, lakini si wote tumekuliwa.
Kabisa.
Nasikia kuna wengine wanaleteana polisi,
Oh, really?
wengine wanakosana, waongeleshani tena.
Oh.
Yaani watu inabidi tuelewane jamani.
Oh. Kabisa.
Tuelewane, tusameane. Wale ambao wenye wamekuwa na tatizo kwenye nyumba zao, samea mwenzako.
Kabisa.
Kama uliacha mke wako juu ya LCC ama uliacha mume wako juu ya LCC, please enda urudishe mwenzako, msameane, mwanze upya, mtafute pesa.
Kabisa.
Pesa utazipata, tukizitafuta utazipata.
Kabisa.
So ni mambo ya kupita, tumeshajifunza sisi wote, hatutarudia tena kwenye scam kama hizo.
Kabisa. Hii ni scam Pro Max.
Yeah, kweli ni scam Pro Max na tumejua. Anyways, maisha ina continue. Tusihofu, tusivunjike moyo, tuendelee kuchapa kazi na tujue pesa ya haraka haraka haina maana.
Haina baraka.
Il faut tutumike. Mungu amesema tutakula kwa jasho yetu. Na njoo hivyo tutumike, tukule kwa jasho yetu, tusipende vitu vya haraka haraka.
Kabisa. Kabisa.
So guys, until next time we meet again. Bye bye.
Bye. Thank you so much. Poleni tena sana na kwetu sisi pia. Asante.
Haya, bye.
Bye.